A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Nisai, leo tunaondokea aya nambari 12. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allah, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Tunakuja hukumu ya urithi wa mke na mume. Walakum, na ni haki yenu nyinyi, urithi nisfu, kurithi nusu nyie wanaume, ma taraka, katika mali iliyoachwa, azwajukum, na wake zenu. Kwa hiyo mume anamrithi mkewe nusu ya mali, lakini kwa sharti hili lifuatalo: in lam yakun lahunna walad, kama ikiwa hawana wale wake hawana mtoto. Mume atamrithi mkewe nusu ya mali kwa sharti moja, mke asiwe na nini? Na mtoto. Haijalishi mtoto huyo amezaa naye yeye au katoka naye huko kwa mume mwingine, hata awe yule mtoto nikampata nje ya ndoa, basi madhali mke ana mtoto, mume hatorithi nusu. Ili arithi nusu ya mali ya mkewe, lazima iwe mke hana mtoto. Sawa eh? Hii tulitoa mifano na kumbuka tushatoa mifano mengi ya mke na mume. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi mutarithi nusu ma, katika mali ambayo taraka azwajukum, ya mali iliyoachwa na wake zenu, lakini kwa sharti in lam yakun lahunna walad, kama hawakuwa na mtoto. Fa in kana lahunna waladu, ikiwa mke alikuwa na mtoto, basi falakumur rubu'u, nyinyi waume mtarithi robo ya mali, mimma tarakna, katika mali aliyoiacha mke. Tena urithi huo utakuja min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa usia, yusina biha, aliyohusia usia huo mke, au dainin, au baada ya kushakulipa madeni. Kama tulivyoona mwanzo kwamba watu hawatakiwi kurithi kwanza, lazima kabla ya kurithi ile mali ina haki, na miongoni mwa haki ya kwanza kabisa kwanza ni kujizika mwenyewe marehemu. Marehemu atakiwa ajizike mwenyewe, si kuzikwa na watu. Ile kuzikwa na watu ikitokea kwamba yeye hajaacha cha kumzika, basi atazika watu wale wa karibu, lakini nambari moja anatakiwa maiti ajizike mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa kuna pesa, maiti akishafariki, basi pesa ile itachukuliwa ikanunuliwe sanda na vile vinavyohitajika. Mambo ya ubwabwa mnaopika wenyewe huo hauhusiki, mtatoa wenyewe, lakini vile vinavyomhusu yeye vizikwa, kuanzia sijui sanda, vile vifaa vya kukosha, sijui ubao, tupo kaburi lenyewe kama kuna chimbuliwa kwa hii yote yatakiwa ajizike mwenyewe. Kwa hiyo itatolewa pesa au mali kiasi ya kuweza kulipia gharama ya kuzikia. La hakuacha pesa, kaacha vitu, basi watu wanaweza kuuza kile kitu, baadhi ya kitu ambacho kitalipia thamani ya mazishi yake. Narudia tena, ikiwa watu wana ubwabwa wao, huo hauhusiki na imali ya marehemu. Tunaelewana eh? Au watu wana shangwe lao, wanataka wende wengi, magari hayo mtalipa wenyewe, lakini pengine ile gari ya kubebea yeye maiti basi itatoka kwenye pesa ile au mali aliyoiacha marehemu. Tuelewana jamani? Haitakikani kisheria wakati maiti ana cha kuzikia mwenyewe, hata mwanawe haitakiwi atoe chake kumzikia mzazi wake, madhali mwenyewe ameacha kitu.
Na wazee wetu waliokuwa wakilijua hili, basi walikuwa wanaacha, wanakwambia mie sanda yangu hii. Pengine unamkuta mtu kanunua kidani cha dhahabu anakiweka, anawaambia sasa, jamani, sanda yangu hii, maana yake kinakuja kuuzwa, analipiwa. Au watu wanaweza wakatoa pesa yao wakanunua, lakini baada ya kushakuzika watu wakaja wakachukua kitu wakauza, yule akajirejeshea pesa yake. Twaelewana nafikiri. Kwa hiyo maiti anatakiwa kujizika mwenyewe. Katika haki ya ile mali, kwanza ni kutoa haki za kujizika yeye mwenyewe. Pili, inakuja kuangaliwa madeni. Kisha kujizika inaangaliwa nini? Madeni. Kwa hiyo pia madeni yalipwe kupitia mali yake mwenyewe. Twaelewana? Pale ikiwa sasa marehemu hakuacha mali ya kulipia, ndio watu wataanza kukamatana walipe wao. Lakini tatu, wataangalia usia. Maiti kausia usia gani? Lakini kwenye madeni huku kunaingia mambo mengi Madeni manake aliyokopa, kama kuna rahani aliyeka, zote zinakwenda kukombolewa kupitia ile mali. Alafu unakuja kuangalia usia, ule usia ambao umepita kisheria, panalipwa. Ikimaliza masuala ya usia na madeni tayari na ashajizika, kichochobaki ndio watu sasa wataanza kuangalia kurithi. Sasa sisi tunakwenda kinyume tofauti, unakuta mtu pengine kaacha vitu vyake, basi wanakamatana watu wenyewe wazike. Utasikia sasa watu wanakuja kukaa jamvi, wakishazika wanakaa jamvi, sijui wengine wanaita baraza, wanavyoliita wenyewe. Kwa ufupi kikao kinakuja kukaliwa, panaanza kutajwa tathmini, jamani, kumetumika kiasi gani? Utasikia kaburi 150,000, sijui ubao kiasi gani, sanda kiasi. Halafu unasikia pale bwana, zimegharamika 200,000 au 300,000. Halafu panaanza kugawa, ehe, kuna matumbo mangapi? Kuna tumbo la nani la nani? Sikugawa matumbo, hata kama ni watoto wake. Jamani, maiti hataki kitu kusimbuliwa. Ndio maana sheria ikaweka kwanza ajizike mwenye, hata mtoto wake unajua anaweza akasimbulia. Kuna siku nyewe wenyewe tu mmegombana, ndugu kabisa, shamzika baba yenu au mama yenu, basi mkagombana tu, mtu mmoja bwana, nyie hamna shukurani bwana, mimi mazishi ya mama bwana nilitoa 150,000. Ya husu nini sasa? Anakuja kujipiga kifua kwamba yeye katoa zaidi. Maiti hataki kusimangwa, ndio maana atakiwa ajizike mwenyewe. Njoni musimangane. Mimi bwana, kwenye yale matanga ile kipolo cha mchele ndinunua peke yangu. Mmekula wenyewe, yeye haimuhusu. Tunaelewana? Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa jamani. Natakiwa tusimamie katika mazishi za watu wetu. Tunawapa roho mbaya sana maiti zetu, wanajisikia vibaya sana kwamba wanaacha vitu vya kuwazikia, lakini watu wanakuja kuchangwa kwenye viziko vyake. Inakuwa hapendi basi tu, hawezi kufufuka kule, lakini ingeweza kufufuka akaja kidogo, mngekoma. Nafikiri ingepiga makofi watu wote wanaochangisha changisha watu kwa ajili ya maziko yake, wakati kaacha kitu cha kuzikia. Tuelewana jamani? Kwa hiyo kama hakuna pesa watu sawa, aliyenazo na atoe, lakini halafu kiuzwe kitu afanyeje? Apewe pesa yake. Maiti ajue kajizika mwenyewe. Kwa hiyo yote haya yatatoka baada ya kulipa usia na deni. Na tumesema kwanza linalofaa kwanza ni vizikwa vyake, pili ni deni. Usia unaangaliwa nambari 3. Allah kautaja hapa namba 2, namba 1 tulisema kwamba kwa ajili tu watu wasije wakadharau, ndio maana Allah kautanguliza, lakini katika utekelezaji unalipwa mwishoni. Kautaja kwanza min ba'di wasia, kwa sababu kwani autaje usia? Kwa sababu usia watu wanaweza wakadharau wasitekeleze, kwa kuona kwamba marehemu anakuwa hajapata kitu kwenye usia, au usie tu fulani apewe, hana gharama yote aliyotoa, watu wanaweza wasitoe. Tofauti na deni. Deni watu wanalipa kwa sababu anajua kwamba alifaidika, alichukua pahala huyu yeye akatumia, ashatumia. Lakini usia inakuwa ni tabarru, ni maiti kajitolea tu, yeye hakuna kitu badala alichochukua. Watu wanaweza wakadharau wakaona a, ndio maana Allah akautaja usia kwanza kuliko deni, lakini kiulipaji linalipwa deni alafu ndo usia. Kwa hiyo ala kule hali twaona hapa kwamba urithi wa mume, mume anamrithi mkewe, kuna hali mbili. Mume urithi wake ni hali Mbili. Kuna hali ya kurithi nusu ya mali ya mkewe na kuna hali ya kurithi robo ya mali ya mkewe. Atarithi nusu kwa sharti moja na atarithi robo lilo sharti likikosekana. Tuko pamoja? Atarithi nusu ya mali ya mkewe kwa sharti gani? Iwe mke alikuwa na mtoto. Hana mtoto. Samahani. Atarithi nusu kwa sharti moja kwamba mke awe hana nini? Hana mtoto. Likitimia sharti hili, basi mume anachukua nusu ya mali ya mkewe. Hiyo nusu iliyobaki wataangaliwa watu waliopo. Nafikiri tulitoa mifano mengi tu, tulitoa hata mfano ule wa Gharrawaini, tupo ya kesi ya mume au mke akiwepo na baba akiwepo na mama, tukasema ni Gharrawaini kwamba mama atapata thuluthul baki. Tulizungumza hichi katika darsa iliyopita. Tuko pamoja eh? Hatuna haja ya kurejea rejea tena. Na sharti likikosekana hili, imekuwa sasa mke ana mtoto, tupo eh? Limekosekana kwamba sasa mke anaye nani? Anaye mtoto. Kwa hiyo mume atashuka kutoka kwenye nusu atakuja kwenye robo. Pia jamani, tulitoa mifano hii. Tuko pamoja? Muhimu kujua yale masharti kwamba huyu anapata nini na nini. Tunajua kwamba mume anapata moja katika hali mbili na kwa sharti fulani. Usuna biha au daini eh? Walahunna rubu, na hao wake na wao watarithi robo ya mali, mimma taraktum, katika ile mali mlioiacha waume. Kwa maana na mke na yeye atamrithi mumewe robo ya mali ya mume yote, robo ya mali ya mume atarithi robo kwa sharti moja na yeye. Mimma taraktum, kwa sharti gani? In lam yakun lakum walad, kama lile la kule pale itakapokuwa nyinyi waume hamuna mtoto. Jamani, tufahameni, huyu mtoto si lazima umezaa naye yeye. Alimradi mume awe hana mtoto. Akiwa na mtoto maanake hilo sharti limeondoka, hatorithi robo. Akiwa na mtoto, haijalishi kazaa na huyu mwanamke au yeye huyu mwanamme ana mtoto kazaa na mke mwingine, basi mke atachukua robo ikiwa hana nini? Mtoto. Twaelewana eh? Na hii robo hii ndiyo robo ya mke mmoja au wawili au watatu au wanne. Hapa ndiyo kesi ilipo, wakawa wanakataa sana ukewenza hao. Maana isifahamika kwamba mke ana robo, sasa maiti ana wake wawili, manake huyu robo ile ile robo ndio watagawana. Kama ni wawili ndio hiyo hiyo, kama ni watatu ni hiyo hiyo, kama ni wanne ni hiyo hiyo. Akiwa peke yake manake yake peke yake. Ndio maana huwa hawataki wenzi wao. Wanaona hii nyumba yote hii aliyojenga mme wangu akifa, yani wao wana wengine wanahesabu ya kukuua wewe tu, wao hawafi. Na kweli kuna comedy moja niliiona, wanasema mara nyingi wanawake wanaishi kuliko wanaume. Ile comedy akasema, akaanza kutaja kwa mfano Mama Nyerere yupo, Nyerere yuko wapi? Yeye kaondoka, au sio? Mama Karume tupo, Karume yuko wapi? Kaondoka, lakini mama yupo, mama tupo, sijui mama Mkapa, sijui mama, akaonyesha kuonyesha kwamba kuonyesha wanaume wanaondoka sana kuliko wanawake. Kwa hiyo ndio maana wao wako kwenye kuua tu, wanaona huyu akifa mie hii napata peke yangu hii. Tena ukianza kutangaza posa anaona tuje tugawane. Kwa hiyo kama anamjua mganga wa kwenda kufanya wewe usioe, au kama kushaoa uache, atafanya yule ambaye hana dini. Wengine hawako hivyo, sio wote. Wengine wanawahimiza hasa waume zao, nenda kaoe. Wapo, mimi nawajua pia, wapo, nenda kaoe. Japo wengine hujuta baadaye wakishasema hivyo. Kwa hiyo anasema walahunna rubuhu, Na wanawake au wake watarithi robo ya mali mimma taraktum, katika kile mlichokiacha waume. Kwa sharti gani? In lam yakun lakum walad, kama nyinyi hamukuwa na mtoto basi mke atarithi robo. Je, fa in kana lakum waladu, ikiwa nyinyi mna mtoto. Sasa mkiwa na mtoto falahunna thumunu, watapata thumuni, moja ya nane. Manake ile mali yote inapigwa fungu ngapi? Nane. Mke anachukua moja, akiwa peke yake ndio lake yeye, akiwa wawili watagawana hilo, wakiwa watatu watagawana hilo hilo, wakiwa wanne ndio hilo hilo. Mimma taraktum, katika kile ambacho nyinyi mmekiacha. Lakini pia na wao watarithi hivyo min ba'di wasia, baada ya kutolewa usia uliohusiwa, tusuna biha, ambao mmehusia nyie usia huo waume, au dainin, au baada ya kulipa madeni. Tupo pamoja mpaka hapo? Si tulitoa mifano hii au tuendelee tu kutoa bado, turejee huko kwa huko? Nakumbuka hii tulitoa mifano mpaka hapo, tulikuwa hatujafika, lakini mifano ya urithi wa mke na mume tulitoa mengi. Haya, leo tunaingia hapa. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kumbe mke na yeye ana hali mbili za kurithi. Ana hali mbili kama vile mume kwamba naye ana hali mbili na mke ana hali mbili. Ana hali ya kurithi robo ya mali ya mume wake kwa sharti moja. Sharti gani? Iwe mume hana mtoto. Sawa? Sharti likikosekana kwamba anaye mtoto, anakuja hali ya pili ni thumun, moja ya nane. Na nilisema kwamba urithi ili uwe rahisi sana tuutoe kule kwenye mahesabu ya kisekula sekula kidogo, kwa si ambao hesabu zinatopatopa shida, kwa sababu hesabu leo hata wasomi wanakuambia zinawapa shida. Tuje kwamba hii inaitwa ilmu alfaraid, ni elimu ya faraid. Faraid manake ni mafungu. Kwa ukiambiwa thumun manake hiyo mali yote ipige mafungu 8. Thumun ni thami 8. Ukiambiwa nisfu, nusu, manake hiyo mali yote igawe mara mbili. Sawa? Manake mafungu mawili. Ukiambiwa thuluthi, manake hiyo mali igawe kwa thuluthi. Thuluthu ni tatu, igawe mafungu matatu. Ukiambiwa sudus, sudus ni sita, manake igawe mafungu sita. Kwa hiyo kwenye kesi hii ya mume na mke tuliona mifano. Kama mfano mume anachukua nusu, sawa, anachukua nusu, mke akiwa hana mtoto. Tulitoa mfano tukasema kwa mfano kuna baba na mama na mume, si ndio? Mume atachukua nusu yake, sawa. Halafu baba nani? Baba anakuwa ni asaba, eh? Lakini mama anakuwa yeye ana thuluthu, lakini thuluthul baki, sio thuluthi nzima. Thuluthul baki baada ya kuchukua mume fungu lake au mke fungu lake. Tuelewana? Kwa hiyo na maana tunaona kwamba tulisema asl masala itakuwa ni ngapi? Sita. Kwa maana mali yote twaipiga mafungu sita. Tulisema kama ni miti tutaigawa mara sita, tutaipiga mafungu sita. Sio ukaikatakata vigogo ukakata kuni, ukasema mafungu mpaka tupige mafungu tuikate, si maana yake. Maana yake utahesabu kwenye lile shamba kuna miti mingapi, alafu utajua ukigawa kwa sita inakuwa kila fungu linakuwa na miti mingapi. Kama ni nguo, kama ni pesa, chochote kile, na kipiga mafungu mangapi? Sita. Kwa hiyo mume ataka nusu katika mafungu sita. Nusu ya mafungu sita ni matatu. Kwa hiyo mume atachukua matatu. Yatabaki mangapi? Matatu. Mama atachukua thuluthi ya hii tatu iliyobakia. Manake atachukua ngapi? Fungu moja. Yatabaki mawili achukua baba. Ndio ile tulisema inaitwa masalatul gharrawaini, eh? Haya, tulitoa hiyo mifano. Na vile vile kama ni mke, sawa, kama ni nani? Ni mke. Hii tumesema mume hapo kachukua nusu, eh? Sasa je, mke ana mtoto? Maana kachukua nusu kwamba mke hana nani?
Hana mtoto. Sasa mke ana mtoto, mume anachukua gani? Robo. Sawa? Mume anachukua nani? Robo. Sasa ikiwa mathalan mtoto huyu tuchukulie ni wa kiume, kwa hiyo kaachwa nani? Mume na mtoto wa kiume. Twaelewana? Mume ataka nini? Robo. Kwa hiyo mali, maanake ukiambiwa robo, maanake kitu hicho unakigawa kwa ngapi? Kwa nne. Kwa hiyo utapiga mafungu mangapi? Manne. Mume atachukua moja katika nne, ndio robo, yatabakia mangapi? Matatu. Mtoto si wa kiume, hapo hasogei mwingine, ndio anakomba yote. Hii ni asaba. Tuko pamoja? Je, mtoto ni wa kike? Mtoto ni wa kike, mume ile ile robo yake katika nne, yabakia ngapi? Tatu. Mtoto wa kike yeye anachukua nusu. Tulipita huko kwamba mtoto wa kike akiwa mmoja achukua nusu ya mali ya mzee wake. Kwa ina maana nusu ya nne ni mbili. Mtoto wa kike atachukua mbili, itabakia moja. Ndio ile anasema mwanamke hamalizi mali, atabakisha moja. Moja inaenda wapi? Asaba hakosekani hapo. Tayari. Mke anachukua robo ya mali ya mumewe ikiwa mume hana mtoto. Tuelewana? Sasa tupige mfano, tulishatoa kwa kukumbushia tu zaidi kwamba kaachwa mke, kaondoka mwanamme, kaacha mke, kamuacha na baba yake na mama yake, si ndio? Tukasema mke kwa sababu hapa hana mtoto mume, mke atachukua nini? Robo. Atachukua robo. Twaelewana? Na baba na mama, baba ni asaba, eh? Mama ataka thuluthu albaki, ni gharrawaini hiyo wanaita. Kwa hiyo asli masala ni ile ile nne, mafungu manne, sawa. Mke atakuja kuchukua moja katika manne, si ndio robo? Yatabakia matatu, si ndio? Mama ataka thuluthul baki, ndio ishabakia matatu, maana atachukua moja, ndio thuluthul baki, yabakia mawili, asaba ni baba anaondoka. Twaelewana? Haya, kuna mke na baba na mtoto, ndio hii hasi ya pili sasa. Mke pakiwa na mtoto sasa anatoka kwenye robo anakuja kwenye nini? Thumun. Twaelewana? Sasa kuna mtoto, kuna na mke na kuna nani? Kuna mtoto, kuna na nani? Na mke. Mke anakwenda kwenye nini? Thumun. Manake mali hiyo itaigawa nini? Kwa nane. Sawa. Mtoto huyu kama ni wa kiume, akishachukua mke wa marehemu moja yake ya nane, saba zilizobaki zote za mtoto wa kiume.
Hata kama yupo mzee wake anarithi, hata kama yupo mzee.
Na hapa tunachukulia kwamba hakuna mwingine. Akiwapo mzee, mzee yeye anachukua moja ya sita kwa sababu kuna mtoto. Tulipita hiyo kwamba wakiwa marehemu kaacha mtoto, wazazi watamrithi mtoto wao, kila mmoja moja ya sita, mama moja ya sita, baba pia moja ya sita. Lakini hapa tuchukulia kwamba hakuna baba hakuna mama, ni mtoto tu wa kiume na nani? Na mama yake yeye, manake ndio mke wa marehemu. Kwa hiyo mke wa marehemu ambaye ni mama yake atachukua moja ya nane, tabakia saba zote za mwanamme. Je, kama mtoto ni wa kike, mama vile vile robo yake iko pale pale, lakini mtoto wa kike akiwa mmoja, yeye anachukua nusu. Kwa hiyo yule akishachukua moja ya nane yabaki saba. Huyu mtoto wa kike atataka nusu ya nane, si nne, zinabaki ngapi? Tatu. Hizo tatu zaenda wapi? Kutatafutwa saba, hakosekani. Twaelewana? Haya, tunakwenda mbele sasa. Wa in kana rajulun yurathu kalala. Leo tuna urithi wa kalala. Kuna mtu aitwa kalala, kalala fo, kalala fofofo. Kalala ni nani? Kalala ni yule ambaye hana mtoto wala hana wazazi.
Ndio kalala. Narudia Kalala ni mtu ambaye hana wazazi tena. Tufahamu, sio hana wazazi kwa kazaliwa na nani? Maanake alikuwa nao ashakufa. Maana sikaja sasa hana wazazi, yeye kapatikana vipi? Na kusema hana wazazi maanake wazazi washafanyeje? Washakufa. Lakini pia mtoto hana, pengine ndio hajazaa au pengine alizaa mtoto kafanyeje? Kafa. Kwa ufupi hana mzazi, hana mtoto, si wa kike si wa kiume, huyu aitwa kalala. Sasa kalala, shekhe, kuna shekhe juzi moja aliuliza kalala Ukasema kalala si sifa ya arithie, ni sifa ya yule arithiwae. Kafa mtu kalala, amekufa, atakarithiwa yeye. Waelewana? Haya. Ndio anasema wa in kana rajulun, ikiwa rajulun mwanamme, yurathu kalala, ndio ikiwa mwanamme huyo arithiwa hali ya kuwa yeye ni kalala, au mraatu, au mwanamke kalala na yeye vile vile. Tuko akiwa mwanamme akiwa mwanamke kalala, manake mwanamme hana wazee tena, hana watoto, ni mwanamke hana wazee hana watoto, hawa waitwa kalala, wamekufa mmoja wapo atakarithiwa sasa. Lakini kakosa wazee tu, lakini walahu akhu, anao ndugu, anaye ndugu. Na tuelewane hapa, akusudiwa ndugu wa mama mmoja. Chukua hiyo akhu huna, na kusudiwa ndugu wa mama mmoja, sio ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wala ndugu wa baba mmoja. Hawazungumzi kwenye aya hii, hao watatajwa kwenye aya ya mwisho katika hii sura, ndugu baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa baba mmoja. Aya hii inazungumzia ndugu wa mama mmoja, kwamba amekufa mtu hana tena wazee, hana mtoto, lakini anaye ndugu yake wa mama mmoja. Twaelewana? Ndugu huyu akiwa ni wa kiume au wa kike, lakini ndugu wa mama mmoja mmoja, ndugu wa mama mmoja mmoja, akhun. Walahu akhun, anaye kaka wa kiume, ndio kaka Tena huyo mmoja, au ukhtun, au dada, baba wa nani? Wa mama mmoja. Basi falikulli wahidi minhuma, kila mmoja katika wawili hawa, wawili wepi? Huyu kaka wa mama mmoja au awe ni dada wa mama mmoja, kila mmoja katika hawa sudusu, anachukua moja ya sita, kwa sababu hawa ni wa mama mmoja. Akiwa mmoja ndugu kumrithi ndugu yake, anamrithi ndugu yake ambaye huyu ndugu arithiwaye hana baba hana mama tena wala hana mtoto. Tupo Sasa huyu ndugu wa mama mmoja atamrithi kaka yake au dada yake ambaye hana wazee tena hana watoto, anachukua nini? Sudusi moja. Tupo? Sudusi moja, maana yake mali inapigwa moja ya ngapi? Ya sita. Haya, tupige mfano. Ndio amekufa huyo kalala, kamuacha ndugu yake wa mama mmoja. Kwenye ndugu ya mama mmoja hakuna mwanamme na mwanamke, hakuna tofauti hiyo. Tofauti ya mtoto kwa mke mwanamke na mwanamme ni wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja. Lakini ndugu wa mama mmoja awe mwanamme mwanamke sawa sawa tu. Ndio maana nasema likulli wahidi minhuma, akiwa huyu arisie ni wa kiume au wa kike, basi ni sudusi tu. Ndio akasema mie kaka mwanamme wachukua sudusi, na vile vile kama ni mwanamke ni sudusi. Sawa. Kwa hiyo akiwepo kaka huyu wa mama mmoja, mali ile itapigwa mafungo mangapi? Sita. Huyu kaka atamrithi kaka yake moja ya sita. Tupo Na vile vile kama aliachwa ni dada, Dada anamrithi nani? Ndugu yake. Ila usisahau, anasema kusubscribe ni ndugu wa mama mmoja, usio kalisahau hilo kwa hapa. Dada vile vile amekufa kaka yake wa mama mmoja. Kaka huyu aliyekufa au dada huyu aliyekufa hana mtoto, hakuna wazee tena. Huyu dada atamrithi kaka yake au atamrithi ndugu yake 1 ya 6. Kwa hiyo asli masala itakuwa ni 6, atachukua fungu lake moja, yatabakia matano. Matano yaenda wapi? Wataangaliwa asaba kama wapo, kama hakuna asaba anaweza kukosekana, pengine wapo warithi wengine, pengine wapo warithi wengine. Sawa. Kwa mfano tupige sura hii. Ameondoka, amekufa mwanamme ambaye hana wazee tena, hana watoto. Sawa eh? Alipokufa kamuacha kaka yake, tupo wa mama mmoja, lakini kamuacha na kaka yake wa baba mmoja mama mmoja. Unanifahamu hapo? Kaacha kaka yake wa mama mmoja au ndugu yake mnasema wa mama mmoja, lakini pia kaacha na nani? Kaacha na kaka yake wa baba mmoja mama mmoja. Tuko pamoja? Pengine tuongeze kidogo, tusiongeze kwanza. Haya, urithi unakwendaje? Tupo. Huyu kaka wa mama mmoja si anachukua sudusi? Kwa hiyo mali itakuwa sema sana ile 6, atachukua huyu kaka 1 ya 6, au kama ni dada aliyoachwa atachukua 1 ya 6. Wanamrithi nani? Ndugu yao ambaye ni kalala eh? Akishachukua huyu moja, twaelewana, yabakia mangapi? Matano. Si kuna kaka baba mmoja mama mmoja, huyu anakuwa saba, hana fungu. Kwa maana hizo zote zitakuwa za vipi? Za kwake. Twaelewana?
Kama ni mmoja, kama ni wengi.
Kama ni mmoja ndio zake zote, kama ni wana mwenziwe huyu kaka baba mmoja ndio watagawana. Lidhakari mithlu hadhil unthayn. Pengine mchanganyiko, hawa makaka baba moja mama moja, pengine kuna mchanganyiko kike kiume, zilizobaki za kwao, wao ni maasaba. Madhali kuna kaka wa, kuna mwanamme katika wale kaka watakuwa ni maasaba. Kwa hiyo kilichobaki wao watakirithi bidhakari mithlu hadhil unthayn, kwa sababu ni kaka baba mmoja mama mmoja, au kaka wa baba mmoja. Jamaa mnifahamu?
Kwanza atarisi ndugu ya upande wa mke, nani wa upande wa mama.
Kawaida mirathi tulizungumza na leo nazungumza, unaporithisha kwanza mtu aangaliwaye ni ashabul furudhi, ndio wanaoangaliwa mwanzo kupewa. Tukisema ashabul furudhi ni wale ambao wametajwa kwamba wanafungu. Huwezi kwenda kuwapa asaba kwanza, asaba mpaka mafungu watu wachukue wao kubakie. Kwa hiyo kwanza unawapa wale wenye mafungu wote, wakishapata kila mmoja fungu lake, ikiwa imebakia asaba ndio atachukua. Hakukubakia asaba ataombwa radhi, mzee samahani bwana, shukuru Mungu.
Kubaki
Sawa
Waqul lahuma qawlan.
eh? Kaula maarufa.
kama karibu.
Sawa. Haya, tupige mfano mwingine. Kwa huyu kalala tuongeze mtu kwamba ameondoka kalala. Usisahau kalala nani? Ni yule ambaye hana wazee, hana mtoto. Wengine atakuwa anao, hana vitu hivi viwili kakosa. Sasa pengine kamwacha ndugu yake mama mmoja wa mama mmoja, sawa? Lakini pia ameacha na ndugu yake baba mmoja mama mmoja, twaelewana eh? Pengine kaacha na mke, twaelewana? Pengine kaacha na nani? Na mke. Kule kuwa kuna na mke yeye bado ni kalala, maana yake ili awe kalala awe hana wazee hana mtoto, na wazee hana na mtoto hana, ila kaacha mke wake, kaacha na ndugu yake wa mama mmoja na ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja. Na huyu tumchukulie ni mwanamme huyu ndugu huyu wa baba mmoja mama mmoja, twaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo nani, mume au mke?
Mke.
Mke Mke kwa sababu huyu ni kalala hana mtoto, mke achukua ngapi? Robo. Tuelewana? Si huyu kalala hana mtoto, ndo kalala usingizi. Kwa hiyo mke ataka robo kwa sababu huyu arithiwaye kalala hana mtoto. Tayari. Haya, ndugu wa mama mmoja anatakiwa sudusi, 1 ya 6. Tuko pamoja? Huyu ndugu baba mmoja au baba mmoja mama mmoja, yeye si asaba, yeye hana fungu, yeye asubiri watu wabebe, wakibakisha yeye ndo kaondoka nacho. Tufahamiana? Kwa hiyo asili masala itakuwa ngapi? Kuna sita na kuna robo, eh? Sita na robo, eh? Kwa hiyo asili masala itakuwa ngapi?
Sita.
4 na 6. Sawa? Sita inagawika kwa 4? Haigawiki, eh? Itabakia. Tunaangalia katika kutafuta masala, unatafuta hicho kitu. Naangalia hii namba na hii, kuna mambo wanaita tawafuku, sawa, na tabayunu sijui na asli nne zile ziko. Sawa, eh? Wanasema nisabul arba. Tukiangalia robo, kuna mtu ataka robo. Robo ni moja katika nne. Kuna na mmoja ataka sita, moja ya sita. Kwa hiyo kuna sita na nne. Hii sita inamaliza, inagawika kwenye nne yote ikawa haikubakia, haimalizi. Tupo, eh? Lakini je, iko namba ambayo nyingine inaweza kushirikiana ikazisuluhisha ikagawa? Ipo. Sita yagawika kwa mbili na nne pia yagawika kwa mbili, au sio? Tufahamiana? Kwa hiyo kama yagawika kwa mbili, tutazidisha ile tawafuku moja kwa ile nyingine. Kwa mfano tunasema nne inagawika kwa mbili inakuwa ngapi? Mbili. Kwa tutasema mbili mara ngapi? Mara sita. Tupo? Au ile sita si yagawika kwa mbili? Twaelewana? Kwa tunasema tukisema mbili mara sita, sasa tunasema sita mara ngapi? Ngapi itakuwa? 12. Kwa tutasema basi ni masala ni 12.
Kwa nini tusichukue hiyo hiyo nne tukazidisha kwa sita?
4 ukazia kwa sita, ndio itakuwa ndio haiko hivyo. Sheria inataka, kwa sababu namba zenyewe zina tawafuku, inakuwa unachukua ile tawafuku nusu moja uzidishe kwa ile nyingine. Ukitaka hivyo utakavyo mambo hayendi. Sawa, eh? Kwa hiyo inakuwa ni 10 na ngapi? 12. Sasa kama ni 12, ndani ya 12 sasa kunapatikana vyote viwili. 12 robo inapatikana, 12 pia na sudusi sita pia inapatikana. Si ndio? Haya. Kwa hiyo ina maana tunaangalia huyu wa sudusi. Mafungu yetu ni 12, eh? Wa sudusi ataka moja ya sita. Kwenye 12 kuna sita ngapi? Mbili. Kwa hiyo ina maana huyu wa sudusi, huyu ndugu wa mama mmoja atachukua mafungu mawili katika 10 na ngapi? 12. Twaelewana? Halafu yule mke yeye alitaka robo ya 12. Robo ya 12 ni ngapi? Si tatu. Mbona hamuitikii?
Ndio.
Au ndio hesabu ngumu?
Tatu ndio.
Tatu. 12 ukigawa kwa 4 unapata mafungu manne, kila fungu lina tatu tatu. Mimi naenda kitobotobo, eh? Tupo, eh? Kwa hiyo mke kwa sababu hakuna mtoto ataka robo, na robo yenyewe robo ya 12. Kwa hiyo mke atachukua tatu, ndio robo katika 12. Twaelewana? Shehe bado panaona bado unavuta, unajiuliza kweli, lakini taka tuende sawa sawa. Nasema vijana tumetoboa hapo. Ndugu wa mama mmoja anataka sudusi moja ya sita. Tayari?
Ndio.
Na mafungu yetu ni mangapi? 12. Sasa huyu ataka moja ya sita kwenye 12. Tutajuaje kwamba kwenye 12 moja ya sita ni ngapi? Tunaangalia kwenye 12 kuna sita ngapi?
Sita mbili, maana yake wanapata mafungu mawili. Ndio sudusi ya 12 hiyo. Ndio moja ya sita.
Ila kwenye sita ifungu lake moja.
Kwa hiyo apata mawili. Tuko pamoja? Sasa mke yeye ataka robo ya hiyo 12. 12 ukiigawa kwa 4 utapata mafungu manne, kila fungu lina tatu tatu, tatu mara 4, si ndio 12? Vipi? Mbona tatu mara 4 ndio 12.
Tatu mara nne.
Sahihi? Tumetoboa hapo. Haya. Kwa hiyo mke ataka tatu ndiyo robo ya 12. Kwa yule kachukua mbili, mke kachukua tatu, zinakuwa ngapi? 5. Kwenye 12 ukitoa 5 zabaki ngapi? 7. Sasa hizi 7 hizi tupo Tulisema kuna nani hapa? Kaka wa baba mmoja, mama mmoja, au wa baba mmoja, yeye ni asaba, zote achukua yeye hizo. Tuelewana eh? Kama ana wenzake wanagawana, lidhakari mithlu hadhil unthayin, kama ni wanaume watupu watagawana pasupasu. Tayari? Tugeuze upande wa pili, tumuondoe mke tuweke mume.
Sasa hiyo wa mama mmoja wapo kama watatu, wa mama mmoja wapo watatu,
Na mama au wa mama wapi? Wa mama mmoja,
wa mama mmoja wapo watatu.
wa mama mmoja kwa watatu. Asubiri, hiyo inakuja mbele kidogo. Tupo hiyo inakuja kidogo. Hapa tutachukulia ni mmoja, kaachwa huyo ndugu wa mama mmoja mmoja, aidha wa kike au wa kiume. Wakizidi kwenda wawili, hukumu nyingine hiyo. Hii ni hukumu ya mmoja, ndugu wa mama mmoja mmoja, ndiyo hukumu yake, wanapata moja ya sita. Tayari? Tugeuze hapa kwenye mke, tutoe mke tuweke mume. Hii kwamba sasa kuna ndugu wa mama mmoja, kuna na ndugu wa baba mmoja au baba mmoja mama mmoja, kuna na mume. Hatuwezi kutia baba, maana tukimtia baba atakuwa sio kalala tena huyo. Wala hatuwezi kutia mfano wa mtoto, tukitia mfano wa mtoto si kalala tena, itakuwa keshaamka. Kwa hiyo tunachukulia sasa ni mume. Jamani, wengine mtatusamee ukiona mbona bwana unatuzungurusha sana, ndio tunasoma mirathi. Mie sioni kwamba tupite tu tafsiri hapa, tungalikuwa tushapita hapa jamani. Tungekuwa kwa sijui peji ngapi huko. Maana yake tuka tumeingia twasuasua tunaenda kidogo dogo hivyo hivyo. Na tuko Nungwi na tena ile Nungwi iliyochafuka sio Nungwi ya siku zote. Kwa hiyo sasa kuna mume, kuna na ndugu wa mama mmoja mmoja, awe mwanamke awe mwanamme. Sawa eh? Lakini pia kuna na ndugu wa baba mmoja au wa baba mmoja mama mmoja. Maana ndugu wa baba mmoja na ndugu wa baba mmoja mama mmoja hukumu yao ni moja. Tuko pamoja? Mume kwa sababu huyu ni kalala hana mtoto ataka nusu. Tupo. Na ndugu wa mama mmoja anataka moja ya sita. Si ndio? Huyu ndugu wa baba mmoja huyu au wa baba mmoja mama mmoja. Tupo eh? Tuchukulie ni mwanamme. Tuelewana? Yeye atakuwa asaba. Hana fungu. Fungu lake yeye watu wabebe walichoambiwa wachukue, wakibakisha yeye ndio cha kwake. Hawakubakisha yeye anakuwa ashukuru tu basi. Kwa hiyo kwa kuwa pale kuna mume ataka nusu na ndugu wa mama mmoja ataka moja ya sita, pale kuna nusu, nusu si moja ya mbili, na huku kuna sita. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nusu, mbili na sita, hizi zinagawana. Sita inagawika kwa mbili, yote inamaliza, si ndio? Kwa tunachukua nambari moja kubwa tu inakuwa siri masala, ambayo ni ile ile sita inagawa. Tafahamiana? Kwa hiyo fungu zetu tutapiga ngapi? Sita. Tutamwambia mume njoo uchukue nusu. Nusu ya sita ngapi? Tatu. Tabakia tatu eh? Haya, yule wa mama mmoja ataka moja ya sita, atachukua moja, itakuwa ngapi? Nne. Zimebaki ngapi? Mbili. Hizo mbili zitakuwa za yule ndugu wa baba mmoja au wa baba mmoja mama mmoja, kama yuko peke yake au ana wenziwe, watagawana hiyo lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn.
Kwa pamoja. Sasa kesi, kuna kesi moja inaitwa mas'alatul mushtarika. Kuna kesi inaitwa mas'alatul mushtarika katika urithi wa kalala. Hii niko hivi. Iko hivi. Kuna, lakini twende mbele kwanza. Hii itakuja hapa mbele yake. Sawa jamani eh? Anasema wa in kana rajulu, akiwa mwanamme anarithiwa, yurathu kalala, arithiwa hali ya kuwa yeye ni kalala, awe mraatun, au mwanamke arithiwa akiwa ni kalala, lakini walahu ukhtun, walahu akhun, anaye kaka mmoja, au ukhtun, au anaye dada wa mama mmoja hao basi falikulli wahidi minhuma sudusu, kila mmoja katika hao atapata 1/6. Sawa? Je, fa in kanu akthara min dhalika, she swali lako hilo louliza eh? Je, fa in kanu akthara, hawa ndugu sasa wa mama mmoja wakiwa ni zaidi min dhalika, zaidi ya mmoja, manake wawili kwenda mbele, wakiwa wamezidi hapo, fahum shurakau fi thuluthi, wao fungu lao ni thuluthi na wanashirikiana. Ukiambiwa wanashirikiana, maanake hata kike kiume wagawana sawa sawa. Kwa hiyo ndugu wa mama mmoja ana hali mbili, atamrithi ndugu yake kalala aidha kwa sudusi moja pale ikiwa wale warithiji ni mmoja. Wafahamiana? Akiwa huyo ndugu wa mama mmoja ni mmoja, basi atamrithi ndugu yake kalala sudusi. Sawa? Sasa wakiwa wengi, je, fungu lao ni thuluthi. Tena hiyo thuluthi shuraka, washirikiana, maana hata kama kuna wake kike kiume kwenye ndugu wa mama mmoja, hakuna mwanamme na mwanamke, wote sawa tu katika kugawana. Tupo jamani? Sasa hapa ndio kunapatikana kuna kesi, lakini kwanza tuende na hiyo, tuende na hiyo kwanza mfano eh. Sasa kalala kaondoka, kawaacha ndugu zake wawili. Sawa? Ndugu zake wangapi? Wawili wa mama mmoja. Wao wanachukua thuluthi moja. Kwa ina maana kama hakuna mtu mwingine, ashabul furudhi hayupo mwingine, ni wao tu, mali ile itagawiwa mafungu mangapi? Matatu. Hawa ndugu wa mama mmoja ambao ni zaidi ya mmoja watachukua thuluthi. Thuluthi ya ngapi? Ya tatu, maana watachukua moja. Tupo eh? Yaliyobaki yanakwenda wapi? Kama wapo ashabul furudhi wengine watachukua wao, hakuna asaba. Tupo pamoja? Sasa kuna kesi moja katika hapa wanaita mas'alatul mushtarika. Mas'alatul mushtarika iko hivi kwamba mtu ameondoka, tupige mfano huu sasa. Kaondoka kalala yule aliondoka, kaacha ndugu zake wa mama mmoja zaidi ya mmoja. Sawa? Kaacha ndugu zake wa mama mmoja zaidi ya mmoja ambao watataka thuluthi hao. Lakini kaacha na mume, kamwacha na nani? Na mume. Twaelewana? Kamwacha na mume. Lakini huyu sio kalala, anataka kutoa mfano. Masala masharika inakuwa sio kalala. Mushtarika sio kalala, inakuwa anaye mama. Sawa? Kafa mtu kamuacha ndugu yake, ndugu zake wa mama mmoja zaidi ya mmoja, lakini kamuacha na mama yake, maana sio kalala sasa huyo, kwa sababu mzee anaye tayari. Kamuacha na nani? Na mama yake, lakini kamuacha na mume. Sawa? Kamuacha na nani? Na mume. Hapa kuna na ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Bado sijafahamika, narudia.
Kaachwa mama, wameachwa ndugu wa mama mmoja zaidi ya mmoja, sawa? Kaachwa na mume na ndugu baba mmoja mama mmoja. Hiyo kesi tuko pamoja eh? Watu wangapi hao? Wanne. Tayari? Haya, tuliona kule nyuma kwamba mume hakuna mtoto hapa eh? Kwa hiyo mume anataka ngapi? Nusu yake. Twaelewana? Mume anataka nusu ya mali ya mkewe kwa sababu hakuna mtoto. Lakini na mama, kwa sababu kuna ndugu zaidi ya mmoja, manake mama ndugu wakiwepo zaidi ya mmoja, tuliona kule nyuma eh? Wanampunguzia nani fungu mama yao, anatoka kwenye thuluthi anakuja kuchukua nini? Sudusi. Tuko pamoja? Kwa hiyo mama hapa yeye anatakiwa sudusi moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna adadu min al-ikhwa, marehemu ana ndugu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mama atachukua moja ya sita, sawa? Na wale ndugu wa mama mmoja fungu lao, kwa sababu ni zaidi ya mmoja, ni thuluthi moja. Huyu sasa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, yeye anakuwa nani hapa? Asaba. Lakini kulitokezea kesi katika zama Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipelekewa hii kesi mara ya kwanza, huyu akamfanya asaba. Tupo eh? Kwa hiyo kama ni asaba hapati kitu kwa sababu hapabaki. Ni hivi. Twende sawa eh? Tumesema kuna mama ataka sudus, mume ataka ngapi? Nusu. Ndugu anataka nani? Thuluthi. Tuko pamoja? Kwa asili masala ni ngapi? Ni sita. Sawa? Masala ni ngapi? Ni sita. Sababu ndo mali kubwa. Tuelewana? Kwa sababu hapo kuna sulusi na kuna nusu. Kwa hiyo kama asili masala ni sita, mume anataka nusu. Nusu ya sita ni ngapi? Tatu. Sawa? Mama ni sudusi, moja ya sita ngapi? Moja. Washaondoka nne. Wale ndugu wa mama mmoja wako zaidi ya mmoja, wataka thuluthi. Thuluthi ya sita ngapi? Mbili. Shakuwa ngapi hizo? Huyu baba huyu wa baba mmoja mama mmoja, maana yake vipi? Ndo hakikubakia. Saidina Umar mara ya kwanza alimwambia shekhe, shukuru, nenda zako, akakosa. Tuko pamoja? Lakini ikaja ikatokea mara ya pili kesi kama hii kwa Saidina Umar ikenda, akahukumu tena hivi hivi kwa watu wengine. Sasa yule yeye huyu ndugu wa baba mmoja mama mmoja, siku hiyo mara ya pili yeye alilalamika, akama Saidina Umar, inakuwaje Amiri Muminina, unanikosesha mimi? Anasema hebu mfanye huyu baba yetu kama jiwe tu limetiwa mtoni, sisi tunabakia sote ndugu wa mama mmoja sisi, maana ni ndugu baba mmoja mama mmoja. Asema fanya huyu baba hatuna, si sote tunakuwa ndugu wa mama mmoja, nakosaje mimi? Maana mimi nimeshika huku na huku. Kwa hiyo mfanye huyu baba kama ni jiwe, riwaya imesema mfanye kama ni punda, sote tunabakia kwamba ni ndugu wa mama mmoja, nakosaje? Sayyidina Umar akaona da, kweli. Kwa hiyo akafuata huo msimamo, huyu ndugu wa baba mmoja mama mmoja ni akafanywa kama kwamba ni ndugu wa mama mmoja, kama kwamba babake jiwe tu, akaingizwa kwenye kushirikishwa kwamba ni afanywa kama ni ndugu wa mama mmoja. Kwa ina maana wakashirikiana ile thuluthi, wanaye akawa yumo. Twaelewana? Kwa hiyo kwenye kesi ya mara pili alipata huyu yeye. Yule aliyekoseshwa akasikia, akenda tena kwa ya Amiri Mu'minin, bwana mimi ulinikosesha na fulani kaja, kama akamwambia wewe nilikukosesha, ndo hukumu ilipita huko, Na huyu kapata, ndio hukumu ya sasa. Wewe nenda zako, hamna masala, hayarejewi tena. Kwa hiyo kesi hii ikaitwa mas'alatul mushtarika, masala ya kushirikiana. Maana yake ndugu wa baba mmoja mama mmoja anashirikishwa na ndugu wa mama mmoja, anafanywa kama ndugu wa mama mmoja tu. Kwa hiyo kapata ile ile thuluthi, wagawana pamoja vile vile tu sawa sawa, shurakau fi thuluthi. Jamani, tupo pamoja? Haya, turudi pengine. Tuliona ule mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza tulimtoa mama, Tulisema kuna ndugu wa mama mmoja zaidi ya mmoja, sawa? Tukasema kuna na ndugu wa baba mmoja mama mmoja, lakini tukamfanya wa kiume, tukaingiza pengine kuna na mume au mke, au sio? Sasa hivi tumtoe huyu ndugu wa baba mmoja mama mmoja wa kiume, tumfanye wa kike. Kwa hiyo mtu kafa kalala huyo, manake hana wazee hana watoto, lakini kaacha ndugu zake wa mama mmoja wawili kwenda mbele, twaelewana? Lakini pia kaacha na dada yake. Sasa huyu baba mmoja mama mmoja, dada sio kaka. Sasa kaacha na dada yake baba mmoja mama mmoja, tupo? Kamuacha na mume, watatu hao, mume, ndugu zaidi ya mmoja wa mama mmoja, lakini pia kamuacha na dada yake baba mmoja mama mmoja. Huyu dada huyu hapa anakuwa sio asaba yeye. Huyu dada wa baba mmoja mama mmoja sio asaba kwa sababu ni mwanamke na yuko peke yake. Tuko pamoja? Tulipofanya mfano huyu tukamfanya ni wa kiume, yeye anakuwa asaba, zikibaki anakomba. Huyu sasa kesi hii hapa hakuna asaba hapa. Huyu dada wa baba mmoja mama mmoja ni ashabul furudhi, na wale ndugu wa mama mmoja ambao ni zaidi ya mmoja nao ni ashabul furudhi, pia na mume ni ashabul furudhi. Tuko pamoja? Tusiitikie, tuitikie vizuri. Kwa hiyo mume, kwa sababu huyu hana mtoto ni kalala, mume anachukua ngapi? Nusu. Lakini na dada baba mmoja mama mmoja, madhali ni mmoja pia na yeye nusu. Ule wa baba mmoja mama mmoja anachukua ngapi? Nusu vile vile, madhali yuko peke yake. Mupo hamupo?
Bado.
Bado vipi sasa? Ni hivi, mume anachukua nusu ya mkewe kwa sababu mkewe ni kalala, hana mtoto wala hana wazee tena. Lakini na dada baba mmoja mama mmoja akiwa mmoja anachukua nusu ya mali ya ndugu yake ambaye ni kalala.
Fanya kama mtoto.
Vipi?
Fanya kama mtoto.
Kama mtoto wa kike vile. Mtoto wa kike si nusu? Na yeye nusu, dada baba mmoja mama mmoja. Tuko pamoja? Na wale wa mama mmoja wanataka thuluthi, si zaidi ya mmoja. Tuelewana?
Ndio.
Kwa hiyo asili masala itakuwa ngapi? Kuna nusu ambao nusu ni yule mume na dada, tupo Lakini kuna na nini? Na thuluthi ya wale ndugu wa mama mmoja. Hapa asili masala itakuwa ni sita, lakini itafanyiwa aulu mpaka tisa. Hapo sijafahamika hapo. Kuna kitu kinaitwa aulu jamani, kama ambavyo pia kuna kitu kinyume chake kinaitwa rad. Katika urithi kuna kitu kinaitwa aul, yani kuzidisha fungu, na kuna raddi, yani kurejesha mafungu. Aulu inatokezea kwamba warithi wenye mafungu wapo wengi na ile nambari ya urithishaji ni ndogo. Ndio kama hapa nambari ni sita, twaelewana eh? Lakini hii sita kwa hawa waliopo haiwagawii, kwa sababu sita hii ukimpa mume nusu na yule dada nusu ndio washamaliza.
Hawa ndugu wa mama mmoja wapata nini sasa? Hawana, na wanahitaji nini? Thuluthi. Thuluthi ni ngapi wao wanataka? Thuluthi ya sita ni 2. Tuko pamoja? Ndivyo. Wanataka ngapi? 2. Kwa hiyo ni 8. Nilisema 9 mie, basi masala itakuwa ni 8 sio 9. Sababu 6 na hawa wanataka ngapi? Thuluthi 2. Kwa ina maana mafungu yatakiwayo yote ni mangapi? 8. Wakati tuna mafungu mangapi? 6. Kwa ina maana mafungu ni mengi lakini mali imekuwa chache. Hapa ndo kuna kitu nafanya aulu. Kwa lugha ya kimafungu manake twapita mle kwenye mafungu yetu, twapunguza punguza ili tupate mafungu mengine mangapi? Mawili. Sawa? Ili tupate mafungu mawili. Kwa hiyo ina maana tutapunguza punguza mule tupate mafungu mawili yawe mangapi? 8. Kwa hiyo mume atachukua nusu ambayo ni matatu, na yule dada atachukua mawili, matatu vile vile nusu, halafu na hawa watachukua ngapi? Mafungu yao mawili ndio thuluthi katika sita. Kwa hiyo yote ni 8. Tutasema hii asli masala ni 6, lakini imekwenda aulu mpaka 8. Haya, kalala huyo tumemfahamu jamani, eh? Kwa hiyo tumeona hali mbili kwamba ndugu wa mama mmoja wanamrithi ndugu yao ambaye ni kalala kwa hali mbili. Akiwa mmoja atachukua sudusi, wakizidi zaidi ya mmoja wanachukua thuluthi, wanashirikiana katika kugawana thuluthi hiyo. Sawa jamani? Lakini pia anasema min ba'di wasia, hiyo urithi huo utafanyika baada ya kushakutolewa usia. Yuswa biha, ambao amehusia usia huo huyo ndugu yao, au dainin, au baada ya kushakulipa deni. Lakini hayo madeni na huo usia una masharti. Sio tunalipa tu usia, si tunalipa tu madeni. Ghaira mudhar, usia huo usiwe wa madhara, wala deni lisiwe la madhara. Likiwa usia ni wa madhara hatulipi, au kiwa deni ni la madhara hatulipi, hivyo hivyo. Sawa jamani? Usia wa madhara ni upi? Usia wa madhara kwa usiwa mtu ambaye yeye anarithi, kwa sababu usia una masharti. Haifai kumuhusia mtu ambaye anarithi, yeye tayari ana fungu lake. Sasa mtu kausia, lakini aliyemuhusia apewe kitu fulani, huyo aliyehusiwa kupewa yeye ni mrithi. Na maana hapa marehemu alitaka kuleta madhara, kuwanyima watu, naonekana huyo ampendelea. Usia huu hatumpi mtu. Sasa akasema mimi nimehusiwa na mzee, hatukupi kwa sababu wewe ni mtoto wa marehemu, wewe unaingia kwenye urithi, haifai kuhusiwa. Kwa usia huu utakuwa ni wa madhara, hautatekelezwa. Mtu kausia apewe mkewe kiasi fulani, wakati huyo mke naye si mrithi. Ambaye anamrithi marehemu hafai kuhusiwa. Akihusia usia huo ni wa madhara, hautatekelezwa. Tupo jamani? Au pengine kausia mtu ambaye afaa kuhusiwa, lakini kausia kiwango zaidi kinyume na sheria itakavyo. Sheria inakubali kwamba anayefaa kuhusiwa usia usizidi thuluthi moja. Sasa ikausia zaidi ya thuluthi, huu ni wa madhara pia, hatopewa kile alichohusiwa, atapewa thuluthi, sio hapewi moja kwa moja eh? Madhali yeye si mrithi, lakini kausiwa kiwango kimezidi thuluthi, atapewa, lakini hatopewa ile idadi aliyotajiwa na nani? Na marehemu, atapewa thuluthi ya ile mali. Twaelewana? Hatopewa kile kiwango alichoambiwa kwa sababu kimezidi nini? Thuluthi. Usia huo utaitwa wa madhara, hautekelezeki. Na vile vile madeni yako, madeni ya madhara, ikiwa deni la madhara halilipwi, pengine marehemu Alifanya ujanja, ana watoto zaidi ya mmoja, tupo eh? Lakini kuna akaona mmoja mfano ataka ampe nyumba, lakini ampaje? Akajitia bwana namuuzia, hajamgaia, tupo eh? Kajitia kufanyaje? Kumuuzia, kauza, kumbe sio kweli, huu ni ujanja tu. Tuko pamoja eh? Kauziwa nyumba ile milioni 7 mfano, halafu anakuja kufa, anasema wanashapanga na mtoto wake huyu, kuja kunini pale, anasema bwana, nyumba mimi niliuziwa na bado baba tupo eh? Na mdai mimi nilikuwa tupo eh? Nyumba kaniuzia, lakini kuna kitu fulani mimi alinikopa baba, kwa hiyo baba mimi anamdai. Yani mrithi anakuja kusema amdai, kumbe sio kweli, lakini si inafahamika deni hili la madhara halilipwi ikibainika, lakini sio kwamba halilipwi tu, ile ikibainika kwamba halipwi. Kwa hiyo madeni yasiwe madhara. Saa nyingine mzazi au yule marehemu hafanyi vile, lakini huyu mtu atokea afanya deni la madhara. Shekhe, matu makubwa watu wanafanya, mtu anajiandikia deni, anajiandikia nini? Deni. Anaandika kabisa kwamba fulani bwana mimi ananidai, anayetia kama ndio marehemu fulani ananidai milioni 10. Mtu keshaandika mkataba wake, hakuandika marehemu, kaandika yeye, atakaiba huyo. Aliposikia kafa, wa mwanzo kaenda kuingia yeye chumbani, kesha kufa, ana na wino wake ule wa muhuri ule, tupo eh? Akifika anamchukua maiti, anamtilisha dole, tilisha saini, afu anakaa analia, kakunja kati ya karatasi yake. Mkishamaliza kuzika, anakuja wale kwa kimdai marehemu, aja naye na karatasi yake na saini ipo ya marehemu. Tupo eh? Ni deni la madhara hili nalo. Kwa ufupi, usia utalipwa na deni litalipwa ghaira mudhar, lisiwe deni la madhara. Kibainika kwamba kuna ujanja fulani si kweli, hailipwi. Sawa jamaa, ghaira mudhar. Wasiyatan min Allah, huo ndio usia utokao kwa Allah. Wallahu alimu, Allah ni mjuzi, ndio maana akagawa hivyo, lakini halimu pia ni mpole sana. Wasiyatan min Allah, huo ndio usia utokao kwa Allah. Wallahu halimun, wallahu alimun, na Allah ni mjuzi, halimu ni mpole pia. Anasema walakum ayuhal azwaji, mnacho nyinyi waume, nisfu ma tarakat zawjatukum, nusu ya kilichoachwa na wake zenu, in lam yakun lahunna waladu, kama hao wake hawana mtoto, dhakaran kana au untha, haijalishi akiwa mtoto wa kiume au wa kike. Minkum, awe mtoto huyo katokana na nyinyi mmezaa naye, au min ghairikum, au katokana na mume mwingine. Fa in kana lahunna waladu, ikiwa wanawake hao wana watoto, yani hao wake wana watoto, dhakaran kana au untha, awe wa kiume au wa kike, falakumur rubu, nyinyi mtachukua robo, mimma tarakna, katika kile walichokiacha, minal mali, katika mali. Tena yuksam lakum dhalika, itagawiwa hiyo kwenu, baada tanfidhi wasiyatihinna, baada ya kutekeleza usia wao, wa qada'i ma alaihinna, na kulipa kile walichokuwa nacho, mindaini, katika madeni. Walizaujati, na wake wengi au wake, arrubu, na wao watachukua robo, mimma taraktum, katika kile mlichokiacha waume, ayuha alazwaji, enyi waume. In lam yakun lakum walad, kama nyinyi hamna mtoto, dhakaran kana au untha, awe mwanamme au mwanamke, hamuna, basi watachukua robo. Minhunna, iwe mtoto huyo mmezaa nao wao, au min ghairihinna, au kinyume na wao, na wake wengine mmezaa nao. Fa in kana lakum waladu, ikiwa nyinyi mna mtoto, dhakaran kana au untha, akiwa mwanamme au mwanamke, basi falahunna thumunu, wao watachukua 1 ya 8, mimma taraktum, katika kile mlichokiacha. Tena na wao yuksamu lahunna, watagawiwa wao dhalika hicho, baada tanfidhi wasiyatikum, baada ya kutekeleza usia wenu, wa qadai ma alaikum, na kulipa kile kilichokuwa kwenu, min daini, katika madeni. Wa imata rajulun, kama atakufa mwanamme au mtu, laisa lahu walidu, ndio kalala huyo Hana mzazi wala walad, wala hana mtoto. Au mata mraatu, au kafa mwanamke, laisa laha walidu, naye hana mzazi wala walad, hana mtoto. Wa kana lilmayiti, lakini ikawa kwa maiti, minhuma, katika wawili hao, akhun, anaye kaka, liummi, wa mama mmoja, au ukhtun liummi, au dada wa mama mmoja. Basi falikulli wahidin, kila mmoja, min akhihi liummihi, katika hao ndugu zake wa mama mmoja, au ukhtihi, au dada yake, liummi, wa mama mmoja, watachukua sudusu fardhan, moja ya sita fardhan ndio fungu lake. Fa in kana al-ikhwatu li-ummi, wakiwa hawa ndugu wa mama mmoja, au al-ikhwati, au madada, liummi, wa mama mmoja, aktharu, ni zaidi, min wahidi, zaidi ya mmoja, hapo falijamiihim, wote hao watachukua thuluthu, thuluthi moja, faradhan, ndiyo fungu lao, yashtarikuna, watashirikiana, fihi, kwenye thuluthi hiyo. Tena katika kushirikiana, yastawi, ni sawasawa tu, fi dhalika, katika kushirikiana, dhakarahum wa unthahum, waume wanaume wao na wake na wanawake wote ni sawa tu, wanagawana sawa sawa. Wa innama yaakhudhuna nasibahum, lakini si vinginevyo watachukua fungu hilo, hadha hili, baada tanfidhi wasiyati almayiti, baada ya kutekelezwa usia wa marehemu, wa qada'u ma alayhi, na kulipa kile ambacho marehemu kilikuwa kimemwajibikia, min daini, katika deni. Lakini bisharti, kwa sharti, antakuna wasiyatuhu, uwe huo wasia wake, la tudkhilu dharar, uwe haujaingilia madhara, hauna madhara, ala alwaratha, kuwarisi, kuwadhuru wale warithi, uwe hauna madhara kwa warithi. Kivipi? Akatoa mfano, ka antakuna wasiyatun bi akthar, kama vile mtu kausia zaidi, min thuluthi malihi, zaidi ya thuluthi ya mali yake, hayo itakuwa ni wa madhara. Hadha alhukmu, hukumu hii, alladhi tadhammanathu alaya, hukumu ambayo imekusanywa na aya hii, ahadu min Allah, hiyo ndiyo ahadi ya Allah, ilaikum, kwenu, aujabahu alaikum, amewajibisha kwenu mufanye hivyo. Wallahu alimun, Allah ni mjuzi, bima yasluhu ibadahu, anajua yale yenye kuwatengenezea na kuwaletea maslaha waja wake, fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Halimun, ni mpole, la yuajilu alasi, haharakishi kumwadhibu muasi, bila ukuba, kumwadhibu duniani, anampurulia ili apate atubie. Hii inaonyesha kwamba ni mpole kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah muda naona umekwenda, tuwekeni hapo. Kama kuna maswali katika hayo inshallah tuulize. Wallahu a'lam.
Swali neno moja.
Naam,
Swali langu kwa huyu aliyetaka ile mirathi,
aliye
aliyetaka mirathi kwa kumweka kile kwa punda, vipi hapo?
sijakufahamu.
Yule alitaka mirathi kusema hapa tuweke punda au jiwe hapa vipi hapo?
Ehe, swali lako liko wapi hapo maksudi? Ndio, kuna mtu alikwenda kumwambia Sayyidina Umar kwamba bana we baba yetu mfanye kama jiwe au punda, maana kama si hatuna baba,
Kwani mfanye jiwe baba?
na
Kwani afanye jiwe baba wa punda?
ili apate mirathi. Jiwe halirithi hapo, kwa jiwe linarithi. Na alichokusudia kwamba kama kwamba hawana baba wale wao si watabakia ni ndugu, kwa sababu yeye yule ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja.
Hapo ndio
Kwa maana yeye alikuwa ana nguvu zaidi, yeye kaungana na marehemu kwa baba na kwa mama. Tuko pamoja? Hawa wameungana naye wapi? Kwa mama tu, halafu yeye anakosa. Aliyemkosesha nani? Baba yake ndo alomkosesha,
hapo fanya mfanye punda.
kwa sababu baba akiwepo huyu anakuwa asaba. Sasa kwa nini afanywe punda ili apate mali? Swali lako si kwa nini afanye punda au sio? Sio afanye punda kwamba ndio apandiwe. Sawa eh? Kwamba mfanye kama baba yetu kama punda, akusudia kama au jiwe, maana yake kama kwamba hayupo. Baba akiondoka mimi nabakia pia na mie naingia huko kwenye mama, maana ni ndugu zangu, baba moja mama mmoja. Nakosaje sasa? Tupo eh? Ndio maana akaja na hii kauli na Sayyidina Umar radhiallahu akaikubali akamrithisha, na ndiyo mpaka leo kesi kama hiyo huyo anafanyaje? Anarithishwa. Yanaitwa mas'alatul mushtarika.
Tupo Sheikh Habibu?
Ndio hiyo kauli ya kuitwa punda imepita.
Eh?
Hiyo ya kuitwa punda baba hiyo
Kuitwa punda
baba
Nipige mfano tu.
hakukusudia kwamba kumwita baba yake punda. Tupo eh? Innamal a'malu, si kwamba kamwita baba yake punda sasa ndio unaulizia kwa nini kamwita baba punda, au sio? Wala Sayyidina Umar hakumgomba kwa nini wamwita baba yako punda, hakumgomba. Tuko pamoja eh? Kwa nini? Kwa sababu hakuona kwamba kuna tatizo kwamba yule kakusudia kumwita baba yake punda. Anajua baba yake sio punda, anajua baba yake si jiwe. Tupo eh? Lakini kaja na ile masala, lengo lake kwamba yeye apate nini? Urithi, kwamba anakusudia lengo lake kusudia kwamba kama kwamba baba hayupo. Hebu tukuchukulia baba kawa punda, punda atarisishwa?
kama katukana.
Au unapohisi wewe kama katukana, nakwambia hakutukana, lengo lake si kutukana. Na ndio maana hata Sayyidina Umar alimuelewa. Kama ilikuwa lengo lake kutukana, Sayyidina Umar asingemwachia na angemgonga pale pale, hakumgomba. Sasa hizo dhana zetu sisi tukitaka kuyakuza tutakuza. Kama nini kamwita babake punda, kamwita jiwe. Na sisi tunapenda kukuza kuza, au sio?
Sheikh, tumezungumzia kuhusu ana mtoto hata mwanamke hata kama ni wa nje ya ndoa, sawa, mwanamume atachukua robo, si ndio?
Wallahu a'lam. Naam. Naam.
Je, mwanamume akafa naye na watoto wa nje ya ndoa, mwanamke naye atachukua?
Hii kwa mume haipo.
Maana sasa hivi watu
Kwa mume hakuna mtoto wa nje ya ndoa.
wanakumbatia watu sasa
Tupo eh? Hakuna mtoto wa nini? Wa nje ya ndoa kwa mume. Mtoto wa nje ya ndoa yuko kwa nani? Kwa mama tu, anasema kitanda hakizai nini?
kwa mama,
Haramu. Lakini kwa mwanamume mtoto wa nje ya ndoa huhesabiwa huna mtoto. Sio ukasema bwana mie mke wangu bwana, tupo wakaja wale makaka wale au wa marehemu, bwana shemegi bwana hapa bwana kaka yetu bwana anaye mtoto. Mtoto wenyewe wa nje ya ndoa.
kwa sababu sasa hivi watu wanawakumbatia wanawake.
Kukumbatia wala si dhambi. Tupo eh? Kukumbatia wala si dhambi. Tena inatakikana sasa sheria uwakumbatie. Kivipi? Usiwarithishe tu, uwe muwazi.
Ndio,
Kwa sababu yule mtoto wewe ndio uliyemdhulumu.
ndio,
Tuko pamoja eh? Umefanyaje? Umemdhulumu. Si umekwenda kuzini na mtu? Umemkosesha familia ya ubabani, hana.
ndio.
Japo kama ndio wewe waitwa baba kiduniani ndio ulioitia ile mimba, lakini si wa kwako. Kwa ina maana huyu hana urithi, hana uasaba huku huku hana. Tuko pamoja eh? Sasa umemdhulumu huyu. Sasa aliyedhulumu anatakiwa yeye alipe ile dhulma. Kwa hiyo huyu kumchukua ukakaa naye ukamlea si dhambi, ila tu usifiche, watu wote wajue kwamba huyu vipi ni wa nje ya ndoa, na yeye mwenyewe akishapata akili pia ajue kwamba bwana, mimi hapa nalelewa kihisani tu, lakini hapa mie sina langu. Twaelewana? Tena si vibaya pia huyu ukamgaia mali kwa sababu hakurithi.
Anafaa kuandikiwa,
Unafaa kumwandikia, ila isiwe ile mudhar iliyotajwa hapa eh? Sababu wewe umemdhulumu huyu. Unaweza ukamwandikia bwana, huyu mtoto apewe kiasi fulani, si urithi ule umemgaia huyu kwa sababu hakurithi. Ndio ule usia huyu wafaa kuhusia huyu, kumuhusia kwamba apewe kitu fulani. Uislamu yani unalitaka hilo hasa, kwa sababu ukisema kwamba ndio hakufai kukumbatiwa, wewe ndio umemdhulumu. Kwa ulipasa angalau upunguze kidogo ile dhulma kwa unamlea, analelewa angalau apata alelewa na huyo baba sie. Tuko pamoja? Lakini unamwacha tu huko vipi sasa? Maana yake inazidi kuhangaika, anateseka, sababu ni watu wawili waliofanya ujinga. Tuko pamoja? Huyu mmoja yeye ujinga akishafanya, lakini yeye mara nyingi ndo kamganda, haondoki huyu. Yeye akishamzaa huwa anaye huyu. Wale mababa wale ndio wa njia ndoa wale ndio inakuwa tena wale watoto, lakini mwanamke anakuwa ndo ndo kishamzaa yeye, hakuna haramu kwa mtu, kwa mwanamke. Kwa hiyo yeye yule akiwa na mtoto kama huyo, wewe mume utachukua robo baba. Sio ukasema mimi nina nusu, mtoto wenyewe aliye naye kamzaa na mwanamume wake huko, wa kwake. Tayari eh?
Lakini mwanamme asije akasema ana mtoto wa nje ya ndoa, kwa hiyo mtoto wake wa nje ya ndoa itamfanya mkewe ajiarithi thumuni. Huyo wa nje ya ndoa wewe kwa siwa kwako kisheria. Sheria tumejibu kidogo eh?
Lakini anafaa kumpa huduma zote,
Ya sio inafaa, ni wajibu hasa umpe huduma kwa sababu umemdhulumu, narudia tena. Tuelewana? Lakini kimazingira yetu utaanza kusema tupo eh? Kwa kweli twafanya, lakini sivyo. Na ukimchukua nyumbani kwako kwanza huyo mke huko akimtizama ndo anaona amkumbuka kama huyo mwanamke uliozaa naye, inakuwa ni shida. Na familia yako leo itakusema umemchukua mwana haramu, umekaa naye ndani. Tupo eh? Lakini sasa huyu kosa lake nini yeye? Yeye si mkosaji. Huyu mtoto kakosa nini? Yeye hana kosa na adhulumika. Kwa hiyo sheria, wewe huyu hakurithi wala hakuna uwalii kwako, lakini unapaswa ulipe dhuluma yake huyu, kumwenzi, ukawa naye ukamlea. Lakini narudia tena, usifiche. Maana ile wengine wanawachukua lakini wakaficha, wakajifanya kama ni watoto wao kabisa. Mwisho wake inakuja kufanyika na dhulma, anakuja kuingizwa kwenye urithi, kumbe harithi. Tupo eh? Anakuja kuozesha ndugu yake, kumbe yeye hafai kuozesha. Utakiwa pasifichwe tu kwamba pasemwe, pajulikane kwa wale wahusika, na yeye mwenyewe pia akishakuwa mkubwa aambiwe kwamba bwana wewe bwana uko moja mbili tatu, ajijue, maana atakuja leta vurugu kwa hajajijua. Akija akifa baba shekhe, watu wamerisi hawajampa, si mahakamani enda huyo, mambo msije kule kwa wakfu na mali amani, asema nimenyimwa urithi, wamerisi ndugu zangu mimi hawajanipa. Kumbe yeye alikuwa hafai kupewa, huku hamkumwambia, taleta vurugu.
na ubini utafaa kumwita yule yule baba ambaye alimzaa japo kama ni nje ya ndoa.
Kumwita udugu haifai, kwamba umuite kwa jina lako.
Ubini wa yule baba yani
Haupo ubini pale, hakuna ubini. Watoto wale bwana wana baba yao Abdallah, si ndio?
ndio.
Siku hizi sijui apewa baba gani? Abdallah.
Siku hizi sheria nataka uandike yule aliyezaa naye, sheria ya serikali, lakini
Ndio hizo sheria za pasupasu, sheria za siku hizi mpaka mali unaomba mgawane pasupasu. Tupo eh? Lakini yule wazee wetu waliopita, wale watoto wetu waliokuwa nje ya ndoa wanapewa baba gani? Abdallah, fulani Abdallah. Maanake Abdullah, mja wa Allah. Tuko pamoja?
ndio sahihi wao.
Ndio usahihi. Lakini ndio kamuite fulani fulani.
Sasa samahani shehe, kuna watu wanasema kwamba ukimlea mtoto yule mfano ndani ya nyumba yako hakuna baraka.
Ukimlea wanasema hakuna baraka. Haya, wanajenga ushahidi gani?
Sijajua, nasikia tu kwamba ni watoto wa zinaa watakuwa baraka hakuna.
Au ni maneno tu?
Unamlea mtoto wa zinaa hana baraka yoyote.
Mimi sijaiona hiyo na siwezi kusema niseme mie hilo silijui, kwamba ukimlea mtoto yule unakuwa ndani hakuna nini, hakuna baraka. Ukimwachia huko akahangaika ndio baraka, au sio?
Wanawasikia mashehe wanazungumza,
Ndio baraka zitapatikana sana. Nasema ukimwachia huko kushamnyima haki zake, alafu ukamwachia huko ahangaika, we sabuni humpi, tupo, hakuna kununuliwa nguo, hakuna kusomeshwa, sio eh? Ndio baraka nyingi zitaingia, si ndio maana yake? Lakini kumchukua ukampa sabuni, ukawampa kula, ukawamsomesha, tupo eh? Huku jamii inajua jamii yako kwamba huyu ni mtu yuko hivi, ndio hakuna baraka. Mimi ninavyojua dhulma ndio baraka haileti. Adhulma ndio la yadumu, wa idha dama dammara.
Lakini ukichukulia kwamba yeye hana dhambi yoyote, nasema ukichukulia yule mtoto wa nje ya ndoa kwamba yeye hana dhambi yoyote, yeye amezaliwa bila dhambi yoyote.
Yeye hana kosa, kosa lake nini? Kwani alikuhitaji nyinyi mkafanya zinaa? Yeye hana kosa, makosa mnayo nyinyi. Sasa wewe unayetaka kutubia, sharti la kutubia Allah asema illa alladhina tabu wa aslahu, ndio sharti la kutubia, isipokuwa wenye kutubia wa aslahu, halafu watengeneze walipoharibu. Sasa ushamuharibia, unatakiwa wewe toba yako utengeneze, sio muachilie aendelee kuharibikiwa. Halafu astaghfirullah, ndio umetubia kweli. Yeye anapata shida bwana. Hakuna toba ya namna hiyo bwana, tusidanganyane.
Wallahu a'lam.
Masala ya baraka mwalimu kama tariku swala katika nyumba ya Kiswahili
Tariku sala sawa, baraka hakuna ukimweka nyumbani. Tupo eh? Tena sheria imetuambia bana, yule bora nguruwe. Tupo eh? Bora nguruwe, mbwa. Nasema hata kama una maji yako wewe, huyu ataka maji huyu, si ndio? Ataka kufa kwa maji, na wewe unayo maji kidogo, alafu una mbwa wako hapa hatafuni watu. Tupo eh? Basi mwache afe, mpe huyu mbwa alikuwa hatafuni watu. Tariku swala eh? Ndio tulivyoambiwa na sheria. Naam.
Sasa mimi sijafahamu hapa katika upande huu kalala kwamba huyu amekufa mwanamke,
Na. Ame?
ameacha mume na mtoto, huyu mtoto kwa upande wa mume
Sasa sikalala huyo, akishaacha mtoto sikalala tena.
ndiye
Maana kalala anakuwa hana mtoto.
ana
Sasa akishaacha mume na mtoto, huyo sio kalala. Kwanza lazima ujue kalala ni nani. Kalala ni yule ambaye hana mtoto, hana wazee. Sasa ukitoa mfano mtu kafa, mwanamke kaacha, umesema kaacha nani? Kaacha mzee, mume na mtoto.
acha mume
Huyo si kalala, si hana mtoto. Hujanifahamu bado?
na mume.
Akishakuwa na mtoto, huyo sio kalala, urithi utakuwa vingine. Hapa tulizozungumza ni kalala. Kalala anarithiwa. Tupo ili awe kalala awe na sifa hizo mbili. Sifa ya kwanza wazee hana, sifa ya pili hana mtoto, ndo anakuwa kalala
moja kwa moja wote.
moja kwa moja. Akipata moja katika hizi au zote mbili, si kalala. Wazee hana lakini ana watoto, huyo sio kalala. Au watoto hana lakini wazazi anao, sio kalala huyo. Huyo yuko macho, hajalala huyo. Sawa sheikh wangu? Wallahu a'lam.
Sasa mwalimu hapo hapo kwenye swali lake ulimrithisha kule sisi yule dada wa kaka mmoja mama mmoja, ukasema anapata nusu nusu ile, tukasema kwamba ile ingia kama ni mtoto.
Naam.
Sasa hapa vipi?
Sijakufahamu swali lako liko vipi?
Ulirithisha huku kusema kupigia mfano kwamba huyu kalala
Dada wa baba mmoja mama mmoja anamrithi ndugu yake kalala nusu akiwa mmoja, au sio?
mama mmoja,
Ehe.
hii nusu yeye anaipata vipi? Bali ukasema kwamba unamjalia kwamba ni mtoto, anapata kama ni mtoto.
Ile uliuliza tu ukasema, tukasema kwamba ni sawa sawa na mtoto wa kike. Tupo lakini ndio fungu lake lililotajwa. Sawa eh? Ndio lishatajwa. Labda twalipata vipi, tulipata vipi? Ndio Mungu Allah alivyosema huko mwishoni huko. Hebu kamchari fungua aya ya mwisho kwenye sura. Aya ya mwisho kabisa ndio anatajwa huyo dada huyo. Hebu fungua haraka haraka. Mwishoni kabisa wa sura. Kuna kalala mwingine ukatajwa huko. Yuko kalala huko pia. Kiacha kalala huyu, yuko na kalala mwingine. Ushaiona hiyo?
Tayari
Hebu isome.
yastafuna faqul llahu yuftikum fil kalala,
Allah anakujibueni kuhusiana na huyo kalala. Ehe, inimruun halaka, au sio?
ndio
Iwapo mtu kafa. Ehe, twende.
laisa lahu waladun walahu ukhtun
Hana mtoto. Lakini ana huyo ukhtu sasa. Huyo ukhtu hapo ni ukhtu wa nani huyo? Wa baba mmoja mama mmoja. Ehe, ana ukhtu mmoja apata nini?
falaha nisfu ma tarak.
Basi ukiuliza sababu kwa nini apata, Allah ndo kasema, ndo sababu. Kule tulisema ile ni hukumu ya ndugu wa mama mmoja. Sasa ndugu wa mama mmoja, yeye akiwa mmoja ni sudusi, wakiwa wengi thuluthi. Lakini ndugu wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja mmoja apata nusu, wakiwa wengi thuluthi mbili wao. Kama watoto kule, mtoto akiwa mmoja thuluthi, nini nusu, mtoto wa kike. Wakiwa wengi thuluthi mbili. Basi vile vile dada baba mmoja mama mmoja akiwa mmoja ni nusu, wakiwa wawili kwenda mbele thuluthi mbili. Kwa hiyo sababu ni nini? Sababu qala Allahu Ta'ala, ndio Allah alivyosema. Sasa sababu hatujui kwa nini, sababu hata wengine kwa nini mume ampe nusu? Sababu nini? Pia hatuwezi kujua sababu. Tutasema Allah ndio mwenyewe alimu, ndio ajua mwenyewe kagawa vile. Kwa hiyo imesema kwenye Qur'an kwamba dada, na ndiyo maana ikaonekana kwamba hii ya huku nyuma ni dada wa mama, kwa sababu ni vigawanyo viwili tofauti vya pingana.
Ukichukulia wote ni pamoja tu, kwa nini huku mmoja katajwa sudusi, huku mmoja nusu? Si unaona Qur'ani yapingana? Haipingani, ila kitaja huku chengine na kule ni chengine. Wallahu a'lam. Sheikh Hatibu na Sheikh Habibu sio? Bado uko kwenye punda.
Ni sababu kwenye mwanamke ambaye alikuwa na mume alafu akaachwa, alafu akaenda kuoa kwengine. Sasa huyo mume wa kwanza akifa akakuja kurithi.
Mwanamke kaachwa, halafu mume akafa.
Alafu mume akafa. Sasa je, atakuja kurithi tena huko?
Ikiwa eda haijamaliza mwanamke atakuja kurithi.
Na kama imemaliza
Kama ishamaliza harithi, haji kumrithi.
hadi tena huko.
Na sio mume tu, mke tu, hata mume.
Sasa.
Umemwacha mume kamwacha mke, lakini akaja akafa mke ndani ya eda, unarithi. Lakini akishamaliza eda shekhe, basi usio kadai huna chako. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.